Sasa dirisha linafunguliwa na maeneo yapi ambayo unafikiri Simba inapaswa kufanyia kazi kuelekea kwenye kulitetea taji mara kadhaa kwa miaka mingi ijayo?
Ya, ukitazama kikosi chao na hata jana wakati tuna utangazo ule mchezo, mara baada ya John Bocco naye pia kuingia akafunga, kwa sababu jana mastrika wote watatu kwenye mchezo wa jana walifunga, ndio ambao mfunga mabao ya hapo jana. Nikamwambia Bisai, kuna muda unaweza kaumiza kichwa afu nasema kwenye hii timu yani unawaza unaivunja vipi, unamtoa nani aingie nani, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana kwenye kila idara imekamilika, kwa maana kwamba ina watu, hasa pale ambapo tunasema kwamba ile best team ya Simba inapokuwa ipo uwanjani. Nitakukumbusha tena, wakati game inaanza, wakati tunautazama ule mchezo, tuligusa kwamba leo hii ukitazama kikosi cha Simba wachezaji wengi ni kama wamerejea. Tukasema inawezekana ina reflect tukio la mwisho litakalofanyika, kwa maana ya kwamba ukiangalia michezo miwili nyuma, mwalimu alikuwa amefanya changes za kutosha sana, kwa sababu kuna kikosi ambacho kilianza jana, ukirudi kuna mchezo mwingine ambao tunasema kwenye fixture ya VPL ni game kubwa dhidi ya Azam, mchezaji ambaye alirudi kwenye mchezo jana alikuwa ni Meddie Kagere peke yake. Wengine wote walioanza jana hawakuwepo kwenye mchezo uliopita. Sasa tukawa tunaitazama ile timu na nikasema kwamba ukitazama hii timu ni almost the best team ya Simba. Pale labda utakuja kumuongeza labda mtu kama labda Tadeo Lwanga ambaye alikuwa amekosekana, lakini Nyoni naye pia msimuona michezo yake kadhaa mikubwa ambayo aliicheza na akatoa ubora ule ule. Kwa hiyo ukitazama Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi au idara nyingi sana zinaonekana kuwa zimekamilika. Na utakavyoizungumza Simba labda kwenye kufanya maboresho, utaona tunataja kwenye eneo la kutafuta backup, ambapo viwango vya wachezaji wa backup wao walau wanafikia standard ile ya wale ambao wanaanza. Na ndio eneo ambalo tumekuwa tunazungumza kwamba ukimchukua David Kameta na level ya Kapombe, Duchu na level ya Kapombe, unaona kuna gap kubwa sana baina yao.
Duchu.
Siku ambayo labda una mchezo mkubwa, mchezo muhimu, una miss mtu kama Kapombe, in terms of experience, quality, unakuta Duchu ameachwa mbali. Ukija kwa upande wa Gadieli pia, kwa upande wa ni backup ya Shabalala. Gadieli alisha prove kwa mchezaji ambaye ana kitu, lakini kwa sasa fomu yake ni kama imeshuka. Ni mambo mawili, either psychologically hayupo sawa, hali ya kujiamini, au kwa kukaa sana benchi kumemfanya asiwe fit na kuonyesha ule ubora ambao alikuwa nao wakati yupo Azam na wakati yupo Yanga. Kwa hiyo ni maeneo mawili kwa haraka haraka ukiyatazama yanahitaji backup ya kutosha kupata wachezaji ambao quality yao ni ya juu, ambayo sio tu kuja kuwa backup ya Kapombe, lakini unapaswa kupata mchezaji ambaye anaweza akaja akampa challenge Kapombe kutokana na platform ambazo wao msimu ujao wataenda kupambana huko ili kuweza kupata kitu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutetea ubingwa wao na ile safari yao ya miaka 10 kuendelea, lakini pia kwa upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda mbele zaidi ukitoka kwenye hatua ya robo finali ambayo katika misimu mitatu ya mwisho iliyopita mara mbili wamefika kwenye hatua hiyo.
Hatua hiyo, yeah.
Maana kwenda kuboresha zaidi kikosi, kwa sababu kwa level ya Afrika kwa kikosi hiki hiki Simba amechallenge mpaka hatua ya robo finali.
Ya robo finali, yeah.
Na kuna eneo dogo ambalo tulikuwa tunalitofautisha Simba, ilikuwa tena sio quality ya wachezaji. Kuna eneo ambalo tulizungumza tu kwenye namna ya kuapproach michezo ya hatua ya mtoano, unapaswa kucheza vipi, kwa sababu kwenye game dhidi ya Kaizer Chiefs ile ya kwanza, kama una kumbukumbu nzuri, Simba anapigwa bao 4.
Ya mtoano.
Tulirudi na tukuzungumza kwenye eneo la labda uwezo wa Tadeo ni mdogo, lakini tulizungumza game approach yao ilikuwa sio rafiki kwa ule mchezo, na ndio maana hata wenyewe walikuja wakasema kwamba bwana, tulikuwa overconfidence kwenye ile game, wakacheza opening zaidi na wakaruhusu yale mabao 4, na quality yao wakaja kuidhihirisha kwenye mchezo wa pili, wanapata ushindi wa mabao 3 hapa Dar es Salaam kwa super performance.
3-0.
Kwa hiyo mimi nikiangalia Simba kuelekea msimu ujao kuboresha baadhi ya maeneo. Of course tuna kwa situation ilivyo, mchezaji kama Jonas Mkude hata kuwepo. Nyoni kutokana na issue, of course kutokana na situation ya Mkude jana namna ambavyo ilivyo, unaona kuna ugumu sana kumuona akiwepo msimu ujao.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Unataka nirudie tena?
Rudia.
Kwa namna hali ilivyo ni ngumu sana kumuona Jonas Mkude akiwa amevaa jezi ya Simba msimu ujao. Na wote hapa, sawa, na wote hapa ni mashahidi kwamba hata issue yake ya mkataba ndio ilikuwa unaenda kuisha, si ndio?
Tutarajie kumuona amevaa jezi gani? Ukingoni.
Maana yake mpaka hapa tulipofika naona kabisa ni ngumu sana mimi binafsi kumuona Mkude akiwa amevaa jezi ya Simba msimu ujao.
Inga
Labda liwe ni moja kati ya ajabu ambalo litajitokeza. Kuna ile kauli wakati tunasema yule ni mtoto pendwa, huwezi jua, labda mzazi anaweza akarejesha upendo kwa mtoto na akamwambia Njoo tena uje uitumikie familia. Lakini kwangu naona ni ngumu sana. Kwa nini nimegusa eneo hilo? Kwa sababu nikitazama ukimtoa Tadeo saizi, mtu ambaye anaweza akacheza kwenye lile eneo japo kwa kuibia, unakuta ni Erasto Nyoni, yule kiungo typical anayefanya kazi chafu, mkabaji kabisa. Mzamiru Yassin yeye ni box box midfielder.
Oh yeah.
Ni soft sama kwenye eneo la kukata kabisa umeme kama ambavyo amekuwa anacheza Tadeo au Mkude akisimama pale chini. Maanake kwenda sokoni na kama Simba wataenda kutafuta kiungo mwingine mkabaji, ni eneo ambalo sitashangaa sana kwa sababu wanahitaji mtu mwingine kwenye eneo hilo kuja kuongeza namba, maanake quality ya juu ndio ambayo inatakiwa. Nimeona wakina Abu na Simba yao kama kuna kampeni fulani hivi ya flaga, yani flaga kama mwanafamilia vile, kama watenza mazingira. Kwa hiyo kwangu mimi naona pale kuna ni eneo ambalo lina uhitaji, lakini eneo la mabeki wakati sio mbaya kama wataongeza beki mwingine wakati, hasa namba 5. Wawa msimu huu kwangu mimi nimekuwa nikimkingia kifua maeneo mengi sana, na eneo langu lilikuwa moja, nilikuwa naambia tulieni na angalieni kati ya wakina Onyango, si ndio?
Yeah.
Na wakina Kennedy, kina nani ambao wamekuwa wanapishana, lakini mzee wangu amekuwa yuko pale pale.
Oh yeah.
Manake kwa mtazamo wangu nafikiri wanapaswa kwenda kutafuta namba 5 mwingine mwenye ubora wa juu mithili au zaidi ya Pascal Wawa, kwa sababu Wawa tunaamini kwamba age imeenda na ametumika kwa misimu hii minne kwa kiwango kikubwa sana.
Oh yeah.
Inawezekana msimu ujao akawa na quality, lakini inaweza isiwe guarantee kwa kiwango hiki. Maana yake wanahitaji mtu ambaye anaweza akawa pale kwa ajili ya standby, lakini ambaye naamini pia atakuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu mchezaji kama Wawa kwa utumishi huu tunaosema uliotukuka wa misimu minne, msimu ujao pia kuna inawezekana mchoko na vitu kama hivyo, akanahitaji kidogo time ya kupumzika. Kwa hiyo kwangu mimi zaidi Simba wanahitaji tu kuboresha katika baadhi ya maeneo kutokana na quality ya wachezaji ambao wapo hivi sasa.